Ambao Baba umenipea kwa ajili ya neno lako, naomba ukalitumie jinsi upendavyo, na wacha anga zote zikajua ya kwamba nalo neno lako linanena katika mahali hapa, maana wewe ndiye Mungu na hakuna aliye mwingine kama wewe. Ijidhihirishe mahali hapa ya kwamba wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Na ni kwa Yesu Kristo naomba na hata kuamini.
Amen.
Tukae chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unaniona nipungie mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Ninafurahi siku ya leo kuwa mbele zenu nikaleta neno la Bwana na Mungu akatubariki kwa pamoja. Wale ambao wanaweza kuwa wanijui kwa majina yangu naitwa Paul Kimanzi, nimetoka katika waskofu wa Kitui na niko katika shule ya Bishop Anton Institute nikisomea neno la Bwana, na Mungu ni mwema. Mimi sijaoa, mimi ni kijana, but when the time of God come I will man a woman. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Mungu ukifika nitaoa mwanamke.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Mungu ni mwema na hakuna aliye kama yeye. Cha pili, nafurahi kuwa katika kanisa hili, nikifurahi sana kwa ajili ya mtumishi wetu, kwa ajili ya kunipea nafasi hii niweze kusimama katika madhabahu ya kanisa hili ya kwa Punda pamoja na viongozi. Ninafurahi sana pamoja na wazee, ninafurahi sana, sio jambo la kawaida. Mimi nafurahi na nasema Mungu ni mwema na hakuna aliye kama yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri kila mmoja amenijua. Ningependa kuleta neno la Bwana jinsi alivyonena nami siku ya leo, ili niweze kunena nanyi na pia mimi niweze kujinenea mwenyewe jinsi maandiko ya Mungu inasema tukafanye, na Mungu atatubariki zote kwa pamoja. Katika neno la Bwana tulisomewa somo la pili, kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume kifungu ni cha 16, nianzie mstari wa 16 hadi mstari wa 31. Na kwa sababu tulisomewa, na nafikiri hiyo neno ilijieleza yenyewe, kama ulisikiliza jinsi maandiko ilikuwa inanena, hiyo maandiko inapokuwa ikisomwa hiyo maandiko inanena hata kabla mtumishi hajaongea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maana Mungu alituita tukanene na tukazidi kunena kwa ajili ya neno lake, nitalinena na Bwana atatubariki kwa pamoja. Unaposoma hii maandiko inasema ya kwamba kulikuwa na mtumishi wa Mungu Paulo na Sila, walikuwa watumishi wa Mungu ambao walikuwa wanamtumikia Mungu, na Paulo na Sila walikuwa watumishi, walikuwa wamejitoa katika ibada na katika kumtumikia Bwana. Unaposoma mstari wa 16 inasemekana ya kwamba Paulo walipokuwa wakitoka wakienda mahali pao pa kusali ama mahali pao pa kuabudu, Paulo wakaona mwanamke, inasemekana ni msichana, wakaona kijakazi, na huyo kijakazi maandiko ya Mungu nasema alikuwa anapangawa na mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko ya Mungu inasema Paulo walipokuwa wakitembea na wakienda, maandiko ya Mungu inasema akasikia yule kijakazi akipiga kelele sana, akiitana akisema, hawa ni watumishi wa Bwana, hawa ni watu wa Mungu. Maandiko ya Mungu inasema Paulo akangeuka na akakemea pepo akasema, na kuamuru katika jina la Baba utoke. Na maandiko ya Mungu inasema pepo ikatoka hapo kwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno la Bwana unabeba nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na unapoendelea maandiko ya Mungu inasema Paulo na Sila wakakamatwa kwa ajili ya huduma yao. Paulo na Sila kwa ajili walikuwa wamejitoa kutumikia Bwana na mioyo yao, wakashikwa na wakakamatwa, wakawekwa gerezani kwa ajili ya ile huduma ambayo walikuwa wanafanya. Kuna watu ambao hawakuwa wanafurahia.
Wakati Paulo na Sila walikuwa wanatumikia Bwana, lakini maandiko ya Mungu inasema walipokamatwa wakapelekwa mbele ya soko na mbele ya watu wengi, lakini maandiko ya Mungu inasemekana ya kwamba kwa sababu kulikuwa kumetolewa amri, wakakamatwa, wakapeanwa, Paulo na Sila wakapigwa na wakatupwa gerezani, na mlinzi wa gereza akaamriwa kwamba awafungie ndani kabisa, na hakuwa anawapiga. Bwana asifiwe. Lakini maandiko ya Mungu inanifurahisha sana. Maandiko ya Mungu inasema inamo usiku saa 9 ya usiku, mtumishi wa Mungu Paulo na Sila wakangeukia Mungu wao, wakaanza kuimba nyimbo za kumsifu, wakaanza kumtumikia Mungu wao, wakaanza kumwita Mungu wao. Maandiko ya Mungu inasema ya kwamba na Mungu akasikia kilio chao, na zile nyuta na ile milango ilikuwa imefungia Paulo na Sila. Maandiko ya Mungu inasema ya kwamba kukawa na mtetemeko mkubwa wa ardhi. Yesu asifiwe. Maana kilio cha watu wa Mungu ambao wanamtumikia Mungu amekisikia. Na maandiko ya Mungu inasema ya kwamba yule mkuu na mlinzi wa gereza akaamuka akishangaa, akiuliza wameenda wapi? Akachukua upanga wake akitaka kujiua, akisema ya kwamba watu wote wamepotea, watu wote wametoroka wakaenda. Lakini maandiko ya Mungu inasema ya kwamba Paulo akapaza sauti yake, akamwita, akamwambia, usijifanyie lolote, maana sisi tuko mahali hapa, hatujaenda mahali. Yesu asifiwe. Wapendwa, maandiko ya Mungu inatufunza nini? Maandiko ya Mungu inatuambia yule mlinzi wa gereza ilipofika mahali anataka kujua, Paulo hawakukimbia. Hata wakati walipoomba na milango ikafunguka, Paulo hawakupaswa kuenda, walikaa hapo gerezani wakijua ya kwamba Mungu wao atawatetea. Maandiko ya Mungu inasema akataka kujua. Paulo akapaza sauti akamwambia, usijifanyie lolote, hatujaenda, tungali hapa, hakuna mahali tumeenda, sisi wote tuko mahali hapa. Na yule mlinzi wa gereza, maandiko ya Mungu inasema akawangeukia, akawa na kutetemeka kwingi, akawa na uovu mwingi, akaanguka miguuni ya Paulo na Sila, akawauliza, nitafanya nini ili nipase kuokoka? Naye Paulo akamwambia, mwamini Yesu wewe na familia yako na mtapata kuona wokovu. Wapendwa, siku ya leo ningependa kuzungumza nanyi niwaambie ya kwamba kuna mambo watu wanaonanga ya kwamba hata wakituweka hatutaweza kutoka. Nimekuja kukujulisha siku ya leo tutatoka, maana aliye ndani yetu ni mkuu zaidi ya vitu vyote vilivyo duniani. Yesu asifiwe. Hakuna kuogopa hata wanaposema mambo yao. Paulo wakati walipokaa kukuja na wakashikwa na wakakamatwa, hawakusema jambo lolote. Walijua ya kwamba tutakamatwa, lakini tunayeabudu ni mkuu zaidi na atatuzidishia kushinda. Yesu asifiwe. Wapendwa, ningependa kuongea my topic, power of the gospel. Power of the gospel. Kuna nguvu katika ibada wapendwa. Maandiko ya Mungu inasema ya kwamba, na hapo ndipo nataka tukaongee sana, maana maandiko ya Mungu inasema Paulo akiwa pale gerezani hawakuanza kusema tutafanya nini, hawakuanza kulaumu Mungu wao. Walijua ya kwamba kile tunachofanya ni kugeuka mbele za Mungu na tukaimba nyimbo za kumsifu na kuanza kuomba Mungu, na Mungu anasikia kilio chetu. Maandiko ya Mungu inasema walipongeuka na kumuita Mungu wao, Mungu aliwasikia na milango ya gereza ikafunguka, na zile vifungo zilikuwa zimewafunga zikalengeshwa kwa nguvu za Yesu. Yesu asifiwe. Kuna nguvu zinalengezwa siku ya leo, maana tunayemwamini sio Mungu mchache, tunayemtumikia sio Mungu mchache. Wakati nilisikia Mungu ameniita, nilijiuliza nitanena nini. Wakati nilikuja nikawa ninahubiri kanisani na nikasikia kuna sauti ya Mungu inaniita nikamtumikie. Nilijiuliza swali moja, mimi ni mtoto, nitahubiri nini? Lakini nikakumbuka maandiko katika kitabu cha Yeremia chapter 1 verse 7 to 9. Alimwambia Yeremia, hata kama wewe ni mtoto, nitakupea neno langu Utakaloambia watu wangu na watalitii, kwa maana mimi ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi siku ya leo nakwambia kwamba kuna vifungo vinaenda kulegezwa, maana tunayemwamini ni Mungu mkuu. Point number 1, the power of the deliverance. Maandiko ya Mungu inatuambia kwamba Paulo na Sila akangeuka. There is power in the deliverance. Aliposikia yule kijakazi akipiga kelele, Paulo akangeuka na akaangalia yule msichana na akakemea, akaambia lile pepo, kwa jina la Yesu Kristo na kuamuru utoke, na pepo likatoka na likaondoka. Maana hao ni watumishi wa Mungu na wamebeba mafuta ambayo inakuamuru, inaamuru kila jambo na jambo linatimiza. Yesu asifiwe. Kama unaona nifungie mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, katika hii safari Mungu ametuita na ametupea mamlaka, ametupea nguvu. Unapotembea katika hii safari, usidhani uwezi, usidhani kama ya kwamba utaangamia. Mungu hawezi akakuacha ukaangamie. Mungu yu pamoja na wewe. Kuna wale ambao wanatazama waone familia yako ikiangamia, wanatazama wakuone ukiangamia katika hii safari, lakini na ujumbe kwako ya kwamba Mungu wetu ni wa ajabu na atakutetea. Jinsi alivyotetea watumishi wake, Mungu atazidi kututetea. Kuna wengine wanatazama wanasema wataanguka, hakuna popote wataenda, hilo kanisa la Kwa Punda halitainuka. Nimekuja kuwatangazia kwamba lile maneno iliyonenwa na adui zetu, siku ya leo Mungu anasema anaenda kulegeza milango na itafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kulegeza chochote kilichonenwa kinyume na maisha yako, pale ambapo walikufunga na wakadhani hautatoka. Siku ya leo nimekuletea ujumbe nikwambia kwamba ndani ya Yesu Kristo pana nguvu mingi za kufanya kila jambo litii sauti lake na kulegea, maana Mungu mkuu. Yesu asifiwe. Hatuwezekani. Kama umeokoka hakuna mtu anakuweza. Kama umeokoka hakuna mtu anakuweza. Wakafikiria wataweza Paulo na Sila, wakafikiria mwisho wao umefika. Hawakujua ya kwamba hawa watumishi wa Mungu wamepewa mafuta, hawa watumishi wa Mungu wamepewa kuamuru. Na maandiko ya Mungu, wapendwa, nenda ukasome vizuri peke yako, nenda ukasome vizuri usikie jinsi maandiko ya Mungu inatuambia. Point number 2, perseverance in persecution, kumtegemea Mungu katika shida. Paulo wakati waliingia katika shida, wakashikwa, wakapigwa sana, wakapigwa kwa bakora na wakatupwa ndani ya gereza na wakawa wanatandikwa. Maandiko ya Mungu inatuambia Paulo walizidi kumtegemea Mungu wao, hawakungeuka wakasema Mungu amewaacha. Wapendwa, hata wakati wa katika shida, Mungu ni mwema. Hata kama tumeokoka tutapitia katika shida. Hata kama tumeokoka tutalala njaa. Hata kama tumeokoka tutakosa school fee. Hata kama tumeokoka lazima changamoto zipo, lakini maandiko ya Mungu inatuambia wakati Paulo na Sila walipoingia katika changamoto, walizidi kumtumikia Mungu wao, wakijua ya kwamba tumaini letu liko ndani ya Yesu Kristo. Kanisa la Bwana, unapoingia katika shida usidhani Mungu amekuacha. Mungu ni mwema, yu pamoja na wewe. Mungu hawezi kukuacha. Namna alivyokuwa na pamoja na Paulo na Sila, hata wakati walikuwa wanachapwa, walikuwa wanatolewa nguo zao. Unaposoma inasemekana walitolewa nguo zao, wakatolewa nguo zao, lakini hao watumishi wa Mungu hawakusema jambo lolote. Walitumainia Mungu wao, wakajua ya kwamba hata shida zikiwa, nitazidi kumtumainia Mungu wetu, nitazidi kukaa ndani ya Mungu. Lakini siku hizi na wapendwa wa siku hizi tumeokoka, lakini tunapoingia katika shida tunadhani Mungu ametuacha. Mungu hawezi akatuacha. Let me tell you, Mungu hawezi akatuacha. Yule ambaye anatumainia Mungu, hata kama utapatana nini ikukwaze moyo wako, hapo ndipo pana njia. Hata kama utapatana nini ikufanye uanguke katika imani yako na wokovu wako, hapo pana njia. Endelea kumtumainia Mungu, endelea kumwimbia nyimbo za kumtukuza, Naye Mungu ni mwaminifu na atazidi kuwa Mungu wetu. Point number 3, the power of praise and prayer. Power of praise and prayer. Kuna nguvu katika kumsifu Mungu na kuomba. Wapendwa, tunapoomba, nilikuwa naambia wapendwa katika kanisa letu, unaweza kuwa unajua hili neno zaidi, unaweza kuwa unajua hili neno kulihubiri, lakini panapokosekana maombi hautaweza. Maana shetani yupo akitazama watu wake, shetani yupo akitaka kukujaribu, lakini unapozidi katika maombi, unaomba unapewa nguvu mpya, unaomba unapewa nguvu mpya, unasema Bwana wewe ni Mungu, unasifu Bwana na sauti yako, unamwimbia nyimbo za kumsifu. Kuna vitu zingine zinakuwa changamoto katika maisha yetu, lakini kwa kupasa sauti zetu tuimbe nyimbo za kumsifu Mungu zinatii na zinasikia. Katika kuenda mbele za Mungu na kumuomba zinatii. Je, wapendwa, tumepatana na shida nyingi, lakini unapea rafiki yako shida zako. Sijui kama huku kwetu kunakaa kama kwetu. Mimi naenda naambia mama yangu pale niko na shida, na wakati naambia mama yangu anaenda anasema huyo fulani fulani ameniambia ako na shida mingi, ako hivi na hivi. Lakini nataka kukuambia siku ya leo, usipee mtu shida zako, ambia Mungu aliye juu mbinguni. Usipee mtu shida zako, ambia Mungu aliye juu mbinguni. Paulo na Sila wangeenda wamwambie mkuu wa gereza, tunaomba utuachilie tuende. Wangeenda hata watoe pesa wamwambie shika utuachilie tuende, lakini wakajua ya kwamba shida zetu sizo shida za mtu, shida zetu ni za aliye juu mbinguni. Na maandiko ya Mungu yanasema walipomwimbia Mungu, walipomwita Mungu wao, maandiko ya Mungu inasema Mungu akawasikia. Mstari wa 25 unasema hivi, lakini Paulo akasema sina wazimu, Efeso mtukufu, bali nena maneno. Hapana, si hapo, imejifungua mahali pengine. 25 inasema hivi, lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa mtetemeko kuu wa nchi, hata misingi ya gereza ikatingizika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyote vikalengeshwa. Bwana asifiwe. Tunapoenda mbele za Mungu na kumwambia shida zetu, kuna wale waadui wanatusikiliza, wale wanatazama tukaanguke, lakini unapoita Mungu wako, maandiko ya Mungu inasema hata wao watakusikiliza. Bwana asifiwe. Watakusikiliza. Ile milango ilikufunga ikawa uwezo ukaenda mbali, unapomwita Mungu itasikiliza. Maandiko yanasema wale wafungwa wengine walikuwa wanasikiliza Paulo na Sila, walikuwa wanasikiliza Paulo, hawakuogopa. Wapendwa, wakati mwingine tunapewa nafasi ya kumwomba Mungu. Mimi naanza kuogopa babangu hapa, sitaki kuinua sauti nimwombee Mungu wangu. Paulo hawakuogopa wafungwa wengine, walijua sisi na Mungu wetu katika gereza inatupaswa tuinue sauti yetu, tumuite Mungu naye atatuitika. Bwana asifiwe. Unapoingia katika shida, ndugu yangu, mama yangu na baba yangu, usiogope rafiki yako, mwite Mungu aliye juu mbinguni. Mungu atakuitika, Mungu atakupea nguvu. Na my last point, number 4, salvation for all, wokovu kwa watu wote. Maandiko ya Mungu inasema, na yule mkuu wa gereza ambaye alikuwa amepewa awaangalie Paulo na Sila, maandiko ya Mungu inasema wakati alitazama akaona waoni, alistuka sana, akataka kujua. Lakini unapomalizia mstari wa 31, maandiko ya Mungu anasema akawauliza, nitafanya nini niokoke? Nitafanya nini nipaswe kuokoka? Wapendwa, siku ya leo wokovu ni kwa watu wote. Tazama jinsi Mungu amekuwa mwaminifu katika maisha yako. Tazama jinsi umepitia katika shida, umepitia katika mangumu. Wengine wetu hapa tumefaulu kwa neema ya Mungu tu, hatungeweza, lakini Mungu amekuwa mwaminifu akakuvusha. Sasa yuko ng'ambo ingine.
Okoka na ujue kuna Mungu juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaniona nifungie mkono wako. Mimi napenda kukaa ndani ya Yesu Kristo, maana najua jambo moja, jinsi Ayubu alikuwa anasema, aliambia bibi yake vitu vyote vyatoka kwa Mungu na Mungu ndiye anapeana na ndiye anachukua. Tulipoachana hapa siku ya Jumapili, nilikuwa mgonjwa kuanzia siku ya Jumatatu na ikaendelea nikawa mgonjwa. Hata wakati nilikuwa naongea na kasisi nilikuwa nasikia vibaya, lakini wakati nilijua nitahubiri, mimi naambia Mungu jambo moja, haukuniita kwa huduma ukiwa hujui unanipeleka wapi. Nikamwambia nikifika Jumapili nilikuwa nimepona, na leo niko nimepona. Nasikia niko na nguvu. Maana unapoenda mangoti, hata pale nyumbani kwako, unapopatana na shida zako, shida za watoto wako, shida za mzee, shida ya mama, enda mangoti, ambia Bwana jambo. Mungu anasikia. Mungu anasikia kilio chetu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ningependa kuambia kwamba tunapomwendea Bwana na kumwimbia nyimbo na kumtumainia, kuna nguvu na Mungu ako na nguvu mingi za kutuokoa. Haijalishi mahali walikuweka, haijalishi walisema nini kwa ajili ya familia yako, haijalishi ni mipango aina gani iliyosemwa kwa ajili ya familia yako, haijalishi ni jambo gani nzito unayopatana nalo. Ninataka kutangazia siku ya leo, unaenda siku ya leo kuita Bwana na milango ya familia yako itaenda kulegezwa. Kile Bwana alisema kitakuwa katika boma lako, siku ya leo kitaenda kukua. Kile Bwana alisema atakubariki, ataenda kukubariki, maana hawezi akatuacha. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni wa haki, tukikaa ndani yake. Na nikimalizia, Mungu atuache, sisi tunaacha Bwana, ni sisi tunamwacha Mungu atuache. Hata unapongeuka unasema nimechoka na kumtumainia Bwana, nimechoka na kukaa ndani ya Bwana. Wanarika, unasema hii safari imekuwa nzito, nimechoka mimi, sitakaa ndani ya Mungu, na utoke. Mungu atazidi kukupenda. Wewe utamwacha, lakini hatakuacha. Ukimgeukia atakugeukia. Siku ya leo wapendwa, tumgeukie Bwana. Siku ya leo wapendwa, tumtumainie Bwana. Siku ya leo wapendwa, penda tujue ya kwamba kuna nguvu katika ibada ya Mungu. Kuna nguvu katika kumwamini Mungu. Kuna nguvu panapoimbwa nyimbo za Mungu na kumsifu na kumwinua. Yesu asifiwe. Ili tukapaswe kukua na uzima wa milele. Hii safari na kazi ya Bwana tunayofanya sio kazi ya bure. Kuna nguvu ambazo Mungu anaenda kunena kwa ajili ya maisha yetu. Unaona Mungu akiaibisha mlinzi wa gereza, juu walikuwa wanategemea kwamba Paulo na Sila hawatakuwa, Paulo na Sila watasumbukia hapo kwa gereza, wakadhani ya kwamba maisha yao imefika kilele, wakadhani ya kwamba wataisha. Hawakujua ya kwamba yule ako ndani yako ni mkuu. Wapendwa, siku ya leo ningependa kuambia kwamba unapopatana na shida ya aina gani, unapoingia katika shida, ninataka kukuambia kwamba hautaenda kuisha, maana nguvu zile ambazo uko nazo ni nguvu za kutetemesha kila aina yoyote ya shetani, ni nguvu za kutetemesha hata magonjwa iliyo ndani yako, ni nguvu za kutetemesha kila aina yoyote iliyonena kinyume na wewe. Nimekuja kukujulisha kwamba wapendwa, siku ya leo tujue ya kwamba hata waadui wakituinukia na watufungie mahali panakaaje, Mungu ako ndani pamoja nasi. Mungu ataenda hapo pamoja na sisi. Mungu anatutangulia. Inaweza kuwa watu hawakujua ya kwamba wanapoweka Paulo na Sila kwa gereza, Mungu alikuwa ashatangulia. Kuna mahali pengine tunawekangwa na adui zetu, wanadhani tutaisha, lakini Mungu alitangulia kama hatujaenda hapo. Shida zingine tunapatana nazo, tunapatana hizo shida, lakini Mungu ashafika akatuwekea ulinzi. Tusiongope katika safari, tusiongope. Wakadhani Paulo na Sila wataisha, hawakujua ya kwamba ndani ya gereza Mungu alituma malaika wake akawawekea ulinzi. Wakafika, hawakukuwa na wasiwasi, Wakaanza kumsifu, wakaanza kumwinua Mungu, wakaanza kumwimbia. Just imagine kama ni wewe umewekwa mahali pako na hatari, ungeanza kuwa na wasiwasi. Hata unaletewa chakula unakiangalia, hutaki kukula, maana uko na wasiwasi. Ninapenda kukuambia hivi siku ya leo, hata ukiingia katika shida ya aina gani, ukipata shida za aina gani, usiogope. Mungu alitangulia akuwekee ulinzi. Unapopata na shida ndani ya familia yako, usiogope. Mungu ashafika kabla hawajakutuma hapo. Unaposoma katika kitabu cha Danieli, maandiko ya Mungu nasema wakashika Danieli wakamtupa katika shimo la simba, lakini hawakujua malaika wa Mungu ashatumwa akafike. Maandiko ya Mungu nasema na mkubwa wao akafika asubuhi, akienda kuangalia kama Paulo, akienda kuangalia kama Danieli ameliwa. Alipofika pale alishangaa, akapata mtumishi wa Mungu Danieli yako, akamwita Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, Mungu wako amekupigania. Naye Danieli akamwambia, Mungu wangu aliye hai amenishindania. Maana hawakujua kwamba Mungu alituma malaika kabla hujaenda ile shida walikuwekea. Kabla ile magonjwa utapana nayo magonjwa, lakini Mungu ameweka ulinzi ndani ya maisha yako. Don't fear, there is God in heaven. Usikuwe na wasiwasi unapoingia katika shida, usikuwe na wasiwasi, maana yule Mungu ambaye uko pamoja na yeye ni Mungu mkubwa. Utaenda hapo kwa gereza, watakufunga, wengine watalipa waseme ulifanya na hukufanya, lakini Mungu anakuja na nguvu zake, maana Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu wetu ni wa haki.